Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia ya YouTube, basi jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, na kama ukiyafanyia kazi, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ku comment, unaweza ku like, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya katika jina la Yesu. Na leo tutakwenda kujifunza somo lingine, na naomba Roho Mtakatifu akakufundishe, Roho Mtakatifu akakuhudumie, afungue fahamu zako sasa ukayaelewa haya ambayo tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen. Sasa leo tunakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba kujitawala, kujitawala, kujitawala. Na kwa wale ambao wana kwa Kiingereza tunaita self control. Kwa Kiingereza tunaita self control. Kwa Kiingereza tunaita self control. Na mara nyingi Biblia za Kiswahili zinatumia neno kiasi. Neno kiasi. Kama hujapata neema ya kupitia angalau Biblia za Kiingereza, inawezekana kidogo ukaanza kuitafsiri kiasi kwa namna ambayo sio. Lakini kujitawala ninapozungumzia hapa, nazungumzia habari ya self control. Sasa self control ni moja ya tunda la Roho. Self control ni moja ya tunda la Roho. Ni moja ya tunda la Roho. Na ili tunda la Roho limekosekana kwa watu wengi sana. Wawe wameokoka na wawe hawajaokoka, ili tunda la Roho linakosekana kwa watu wengi sana. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ambayo hawatakiwi kuishi. Na tutaenda kusoma kwenye Mithali 25, Mithali 25 mstari wa 28 ambayo inasema kwamba asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta, usio na ukuta, usio na ukuta. Lakini tuangalie kidogo maana nyingine ya neno kujitawala. Maana nyingine ya neno kujitawala ni kujidhibiti. Maana nyingine ya neno kujitawala ni kujizuia. Ni kujizuia. Kuwa na uwezo wa kujizuia. Kuwa na uwezo wa kujizuia. Kuwa na uwezo wa kujizuia. Kuna watu wengi ambao hawajawezi kujizuia kwenye mambo mengi. Kuna watu wengi ambao hawawezi kujizuia kufanya uasherati. Kuna watu wengi ambao hawawezi kujizuia kuzini. Kuna watu wengi ambao hawawezi kujizuia kutukana. Kuna watu wengi ambao hawawezi kujizuia kula. Na ndio maana wakati mwingine hata yakitangazwa maombi, yeye hawezi kufunga. Hawezi kufunga. Hawezi kufunga. Maana yake hana uwezo wa kujidhibiti, hana uwezo wa kujitawala. Yeye atakula tu, atakula tu, atakula tu. Lakini kuna watu wengine ambao hawana uwezo wa kujizuia, hawana uwezo wa kujizuia kula vyakula. Kumbuka kwamba vyakula vyote ni sawa, lakini sio vyote vinafaa. Sio vyote vinafaa. Kwa tunapozungumzia kwamba habari ya self control tunazungumzia katika maeneo mbalimbali. Tunapozungumzia katika self control tunazungumzia katika maeneo mbalimbali. Self control kwenye vyakula, self control kwenye matendo yetu, self control kwenye hata mawazo yetu, self control kwenye kuongea kwetu. Self control, uwezo wa kujitawala, uwezo wa kujitawala. Sasa amesema kwamba mtu asiyeitawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Usio na ukuta. Usio na ukuta. Zamani miji mingi ilikuwa inajengwa maboma, ilikuwa inajengwa ukuta kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Na kulikuwa na mageti ambayo ilikuwa yanawekwa ili kuangalia ni nani anaingia na ni nani anatoka. Sasa sema kwamba mtu asiyeweza kuitawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta, usio na ukuta, usio na uzio. Sasa mji uliobomolewa usio na ukuta hauna usalama. Hauna usalama. Mji uliobomolewa usio na ukuta unaweza kuvamiwa wakati wowote. Mji uliobomolewa usio na ukuta unaweza kushambuliwa kiurahisi. Mji uliobomolewa usio na ukuta unaingilika kiurahisi. Na ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote yule ambaye ameokoka. Kama wewe huna uwezo wa kuitawala roho yako, ni rahisi kuvamiwa na adui. Ni rahisi kuvamiwa na adui. Ni rahisi kutumikishwa na dhambi. Ni rahisi kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. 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 Mtu ambaye hana uwezo wa kujitawala, mtu ambaye hana uwezo wa kujidhibiti, mtu ambaye hana uwezo wa kujizuia, ni rahisi mno kutumikishwa na dhambi.
Ni rahisi mno kutumikishwa na uovu. Ni rahisi mno kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Narudia tena, self control ni moja ya tunda la Roho, ni moja ya tunda la Roho ambalo limekosekana kwenye mwili wa Kristo, limekosekana kwa watu wengi waliookoka. Watu wengi waliookoka wanaanguka dhambini kwa sababu ya kushindwa kujizuia, kwa sababu ya kushindwa kujidhibiti, kwa sababu ya kushindwa kujidhibiti. Tunapozungumzia habari ya self control, maanake kuna wakati ambapo unatakiwa kuwa macho, wakati ulitakiwa ulale. Kujizuia kulala kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya msingi ambayo yatakujenga wewe kiroho. Kujizuia kula na kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kuimarisha maisha yako ya kiroho. Sasa kuna watu wengi ambao hawana uwezo wa kujitawala, wanatumikishwa na mwili huu. Kumbuka kwamba hatukuokoka ili tuwe watumwa wa mwili huu, tumeokoka ili tuwe watumwa wa Yesu Kristo. Hakuna chochote kile ambacho kina ruhusa ya kututumikisha sisi, ya kututumikisha sisi. Tumeokoka ili tuwe watumwa wa Yesu Kristo. Hatujaokoka tuwe watumwa wa dhambi. Hatujaokoka tuwe watumwa wa vyakula. Hatujaokoka tuwe watumwa wa kitu chochote kile, wa kitu chochote kile, isipokuwa watumwa wa Yesu Kristo peke yake, isipokuwa watumwa wa Mungu aliye hai peke yake. Mtu ambaye hawezi kujizuia ni rahisi sana kuanguka dhambini. Mtu ambaye hawezi kujizuia ni rahisi sana kumkosea Mungu. Mtu ambaye hawezi kujizuia ni rahisi sana, si rahisi kufanikiwa kwenye maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili. Si rahisi kufanikiwa. Kujitawala ni uwezo wa kusema hapana. Ni uwezo wa kusema hapana. Kujitawala ni uwezo wa kusema sio sasa, sio sasa, sio sasa, kwamba wakati huu sio wakati wa kufanya haya. Sasa watu wengi vijana wengi wakati mwingine wanaingia kwenye uasherati, wanaingia kwenye tendo la ndoa kabla ya wakati wake, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kujitawala. Hawana uwezo wa kusema hapana, hawana uwezo wa kusema sio sasa, sio sasa. Kila kitu Mungu amekiweka, amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Ndivyo ambavyo inasema kwenye Mhubiri kwamba kila kitu Mungu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Unawezaje kufanya kila kitu kwa wakati? Lazima uwe na self control. Lazima uwe na self control. Lazima uwe na self control. Lakini usipokuwa na self control, utaishi maisha ambayo hutakiwi kuishi. Hutakiwi kuishi. Narudia tena, kutokuwa na self control, usipokuwa na self control, usipokuwa na uwezo wa kujitawala, usipokuwa na uwezo wa kujidhibiti, usipokuwa na uwezo wa kujizuia, si rahisi sana kufanikiwa hata kwenye maisha haya ya kawaida. Lakini pia si rahisi sana kufanikiwa kwenye maisha ya kiroho. Watu wote waliofanikiwa kwenye maeneo mbalimbali ni watu wenye self control, ni watu ambao wana uwezo wa kujitawala, ni watu ambao wanaweza kujizuia, ni watu ambao wanaweza kujidhibiti. Kujidhibiti. Kumbuka Biblia inasema kwenye Mithali kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Mafanikio yote yanategemea na kwamba una uwezo wa kujizuia kiasi gani, kwa sababu sio vitu vyote vinatakiwa. Kuna vitu vingine ukivifanya vinakuchelewesha wewe kufikia hatima yako. Kwa lazima ujizuie kufanya hivyo. Kuna vitu vingine ukivifanya vinaharibu mahusiano yako na Mungu. Kwa lazima ujizuie kufanya hivyo vitu. Wathesalonike wa kwanza 4:3-4. Biblia inasema hivi, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwetu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, sio katika tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kwa sema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anawakumbusha Wathesalonike. Inawezekana kabisa Wathesalonike walikuwa wanajichanganya na mambo mengi, walikuwa wanashindwa kujizuia kwenye mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, walikuwa wanashindwa kuzitawala roho zake. Kwa hiyo wakawa wanatumikishwa na mambo ya mwili huu na mambo ya mwili huu. Nakumbuka kwamba Biblia inasema kwamba mkiupenda mwili huu mnataka kufa, mkiongozwa na mwili huu mnataka kufa. Mwili unatamani vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa mwili sharti udhibitiwe, mwili sharti udhibitiwe. Sio kila kitu ambacho mwili unataka unatakiwa kufanya. Mwili unatamani kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Unatamani kuzini, unatamani kufanya uzinzi, unatamani kudanganya, unatamani kuiba, unatamani vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Mwili hautaki hata kufunga ili umtafute Mungu. Kumbuka tunazungumzia habari ya kujitawala au self control kwa lugha ya Kiingereza, au maana nyingine wewe kujidhibiti au kujizuia.
Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anakumbusha watakatifu waliopo Thesalonike kwamba kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Ajue kuweza mwili wake. Huu mwili unatamani vitu vingi ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Na ndio maana mkiufuata mwili mnataka kufa. Mfuata mwili mnataka kufa. Kumbuka wewe sio mwili huu. Huu mwili ulionao ni nyumba tu. Ni nyumba tu ambayo wewe unakaa. Ni nyumba ya kwako ambayo wewe unakaa. Kwa hutakiwi kuwa mtumwa wa mwili, hutakiwi kuwa mtumwa wa nyumba yako. Hutakiwi kuwa mtumwa wa nyumba yako. Anasema kila mmoja ajue kuuweza mwili wake. Na wewe lazima ujue kuuweza mwili wako, ujue kuudhibiti mwili wako, ujue kuuzuia mwili wako. Na kila kitu ambacho unatamani, huo mwili unatamani kufanya ambacho ni chukizo mbele za Mungu. Kila mmoja lazima ajue kuudhibiti mwili wake. Usipojua kuudhibiti mwili wako, utakuwa mtumwa wa dhambi, utakuwa mtumwa wa vyakula, utakuwa mtumwa wa vitu mbalimbali. Utakuwa mtumwa wa vitu mbalimbali ambavyo vitakukwamisha wewe kufikia kufanya mapenzi ya Mungu, vitakuzuia wewe kufikia hatima yako mapema. Nimekuambia kwamba mtu asiyekuwa na self control si rahisi kufanikiwa hata katika maisha yake ya kawaida. Si rahisi kufanikiwa hata katika maisha yake ya kawaida. Pia tunasoma kwenye Wakorintho, waraka wa kwanza Paulo kwa Korinto 9:26 mpaka 27. Paulo anasema hivi, hata mimi napiga mbio, napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali na utesa mwili wangu, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa Paulo anasema kwamba si kwamba, anasema hata mimi napiga mbio. Ile 27 anasema bali na utesa mwili wangu na utumikisha mwili wangu, isije kwa baada ya kuwahubiri watu wengine mimi niwe kukataliwa. Huu mwili unahitaji kuutumikisha. Huu mwili hautaki kukutumikisha wewe, hautaki kukutumikisha wewe, wewe ndio unatakiwa kuutumikisha. Wewe ndio unatakiwa kuutumikisha. Huu mwili usipokuwa nao makini unaweza kukupeleka jehanamu. Unaweza kukupeleka jehanamu. Anasema kwamba ninautesa mwili wangu, ninautumikisha mwili wangu, nisije kwa baada ya kuhubiri watu wengine mimi niwe kukataliwa. Usipoweza kuudhibiti mwili wako, usipoweza kuuzuia mwili wako, inawezekana kabisa ukaja ukakataliwa. Ukaja ukakataliwa. Ukaja ukakataliwa. Huu mwili unatamani starehe nyingi ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa sharti udhibiti, sharti uweze kuzuia. Waambie mwili nyamaza kimya, mwili nyamaza kimya. Hicho nacho nisukuma nikifanye kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa namna gani rahisi ya kudhibiti mwili, na hasa kwa sisi vijana? Namna gani? Kwanza ni kuwa busy. Kuwa busy. Kama wewe ni kijana hauna kazi, tafuta kazi itakayo kukeep busy. Tafuta kazi itakayo kukeep busy, ili inapofika jioni umechoka unalala, umechoka unalala. Wazungu wanasema kwamba an idle mind is the room of the devil. An idle mind is the room of the devil. Kama hautakuwa busy, utatumikishwa na vitu ambavyo sio vya msingi. Utatumikishwa na vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Lazima kufanyisha kazi mwili, lazima kujikeep busy na mambo ya msingi, kujikeep busy na mambo ya msingi. Inapofika jioni umechoka, unatamani tu kupumzika, unatamani kupumzika, na vitu vingine ambavyo ni chukizo mbele za Mungu vinakosa nafasi, vinakosa nafasi. Fanya kama Paulo alivyosema pia kwamba utese mwili wako, utumikishe mwili wako katika mambo ya msingi, katika mambo ya msingi. Lakini pia uwe na maombi ya kufunga mara kwa mara, uwe na maombi ya kufunga mara kwa mara, uwe na maombi ya kufunga mara kwa mara. Maana Paulo anasema kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Unapofunga mwili huu unakuwa hauna nguvu, lakini roho inakuwa na nguvu, roho inakuwa na nguvu, roho inakuwa nguvu. Na hivyo itakuwa ni rahisi mwili kuifuata roho, kuifuata roho. Utafunga, uwe na maombi ya kufunga na kuomba mara kwa mara. Mtu yeyote yule ambaye hayuko busy ni ngumu sana kwake kujizuia au kujidhibiti. Mtu yeyote yule ambaye yuko idle muda mwingi, hana kazi muda mwingi, yupo yupo tu, ni rahisi sana yeye kuanguka dhambini. Ni rahisi sana yeye kutumikishwa na mwili huu. Mtu asiye busy ni rahisi sana kuanguka dhambini. Mtu ambaye hawezi kufunga na kuomba mara kwa mara ni rahisi sana pia kuanguka dhambini, kuanguka dhambini. Tunahitaji tuwe na uwezo wa kuzuia, KUJITAWALA, tuwe na uwezo wa kusema hapana, tuwe na uwezo wa kusema sio sasa. Lazima tuudhibiti mwili wetu. Lazima tuwe na uwezo wa kujizuia kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, kufanya mambo ambayo yatatukwamisha kufikia hatima yetu, yatatukwamisha kufikia kule ambako tunatamani kufika. Self-control, KUJITAWALA, self-control, kujidhibiti, kujizuia, kujizuia. Na huo uwezo tunao. Mungu anatueleza kwamba tuwe na self control kwa sababu anajua ya kwamba tunaweza kujizuia, tuna uwezo wa kujizuia kufanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Tuna uwezo wa kujizuia, tunaweza kujizuia kufanya mambo ambayo yatatukwamisha sisi kufikia hatima zetu, sisi kuingia mbinguni. Lazima tuwe na self control, lazima tuwe na self control, lazima tuwe na self control. Na self control imezungumziwa pia kwenye Galatia 5:22 mpaka 23, unaangalia pale habari ya tunda la Roho. Na ukiona kiasi, neno kiasi ndilo ambalo linamaanisha self control. Inamaanisha self control. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka, Biblia imesema kwamba mtu asiyeweza kuizuia roho yake ni sawa na mji uliobomolewa usio na ukuta. Kama hauna uwezo wa kujizuia, kama hauna uwezo wa kujidhibiti, kama hauna uwezo wa KUJITAWALA, si rahisi kufanikiwa kiroho, si rahisi kufanikiwa kimwili. Pokea neema ya kujizuia katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuutesa mwili wako na kuutumikisha, isije kuwa baada ya kuambia watu wengine habari za Yesu wewe uwe mtu wa kukataliwa. Pokea neema ya kujizuia kufanya mambo ambayo sio ya msingi. Pokea neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia usisahau kucomment. Unaweza kucomment, unaweza kulike, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.